Album yetu.
Sawa, album ilitoka Therapy, kufanyiwa chochote, sababu za kutofanya chochote na sababu za kuamua sasa tunafanya chochote ni watu wamekupush bana, mbona kama kitu kimetembea sana, hebu fanya kitu.
Hapana, mwanzo idea yetu ilikuwa lazima tutoe kwanza watu wazisikie, kwa sababu mazoea Watanzania wengi tumezoea kila mtu akiachia album lazima kuna listening party na vitu kama hivyo. Tukatamani kuja tofauti, tukatamani watu watusikie kwanza, wasikie nyimbo, alafu tuandalie show. Wakija kwenye show wanaimba kitu ambacho wanakijua, umeelewa? Lakini pia tukatamani tuwe na hiyo connection kubwa na mashabiki, kwa sababu ndo watu ambao tunawalisha sana hii biashara. Kwa sababu ukifanya listening party utaita wadau tu, umeelewa? Lakini ukifanya show kama hii mashabiki watapata nafasi ya kuwepo, na ndo ambacho tulitamani kukifanya na ndo hichi tunaendelea nacho.
Kwa maana hiyo lugha rahisi, kutakuwa na viingilio ama watu watapewa mialiko.
Yes, kutakuwa na viingilio ambavyo vitakuwa vya watu wa kawaida, lakini kama nilivyosema kuna VIP na kuna watu ambao wenyewe wataalikwa. Kikweli kuna watu hatuwezi kuwalipisha, lakini kutakuwa na nafasi ya kila mtu kuja kushuhudia shughuli yetu.
Okay, Therapy mle Genius kama kablesiwa sana. Ana ngoma ngapi mle amekutayarishia?
I think ngoma kama 9. Ngoma kama 9 kwa sababu pia Genius nimefanya naye kazi nyingi. Hata kazi yake mpya unaona nimefanya naye. Ni mtu ambaye na connection naye kubwa. Hata sasa hivi plan yangu pia hata watu ambao watataka nifanye naye collab nitawa direct kwa Genius kwa sababu ya kutengeneza hiyo chemistry iendelee kuwa kubwa. Sababu muziki wangu mimi naujua, lakini pia namjua Genius vizuri na jinsi ambavyo na control vitu vyangu nikiwa kwa Genius ni tofauti nikiwa studio zingine. Kuna wakati studio zingine unaweza kukosa nafasi hata kubadilisha kitu kwenye wimbo, lakini kwa Genius anytime. Kwa hiyo ndio maana pia nimekuwa na uhuru sana kufanya naye kazi nyingi. That's why, yeah.
Okay. Album ikiwa na jumla ngoma 10 na ngapi?
14.
14. Mwingine anaweza kamshtua kutengeneza ngoma 14 na zikapendwa zote, sio jambo rahisi.
Yeah. Kweli.
Huenda ina albamu ya kihistoria kwenye maisha yako.
Yeah.
Unazungumzaje kwa namna hiyo?
Kwanza ni shukuru sana watu wanavyoendelea kushabikia na kusikiliza albamu yangu. Kiukweli mimi nafarijika sana. Mimi ndo mara ya kwanza nimeachia album, ni album yangu ya kwanza, na ukizingatia sina muda mrefu kwenye game, lakini ukizingatia pia sio mtu ambaye nilikuwa na consistency nyuma, lakini watu wamenisikiliza, wamependa kazi zangu, nimeachia album wameipokea. Kwanza niwashukuru mashabiki, kikubwa ni hicho. Lakini kitu ambacho naweza kusema imenistaajabisha hata mimi. Nilikuwa nafikiria kwamba inaweza ikawa ngumu sana, hata kuna wakati fulani nilipanga nitoe album mwaka jana, umeona ikashindikana kwa sababu tulikuwa na mawazo sana ya kujua tukitoa album tutaipush vipi, itakuwaje, umeelewa? Lakini mwaka huu tukaona haina jinsi, tutoe album ili tuone mwelekeo wake. Lakini uzuri ni kwamba watu wanaendelea kutupenda, watu wanaendelea kusupport muziki wetu, wameipokea vizuri, na ni ajabu sana kuona album watu wanaimba karibia nyimbo 9 10. Hiko ni kitu cha ajabu. Mimi nimesafiri, nimeenda kwenye masehemu tofauti. Juzi nilikuwa Komoro, watu wanaimba 18, wanaimba watu Forever, umeelewa? Watu wanaimba ngoma nyingi sana. Kwa hiyo kitu kama hicho kinanifariji sana na kuona kiukweli nimefanya kazi kubwa na nzuri. Yeah.
Nice.
Speaking hapo kwenye album hapo watu wali expect kwamba Jay Melody wakati anaachia album yake basi tutategemea majina makubwa, big fish wale, majina kama Diamond kutokana na ukaribu wako, Ali na wengine pia hawajawepo kabisa.
Ndio. Yeah.
Yani Jay Melody ulipanga iwe hivi ama kuna watu uliwacheka kataa, ama ilikuwa ni system yako kusema kwamba ngoja kwanza nipeleke kwa mtindo huu album yangu?
Kiukweli nilikuwa na nafasi ya collabs kama 6. Album yangu ilikuwa na collab kama 6, na bahati mbaya zaidi hata kuna baadhi ya interview nimeongea, kulikuwa na changamoto kadhaa, zingine kwa wasanii, zingine kwa maproducer, umeelewa? Na mfano mmoja tu ambao naweza kusema kuna wasanii niliwacheki kwa sababu ya collab na wao wakaja na demand zao, umeelewa? Kwa hiyo ambazo kimsingi sio mbaya, lakini kwa mazingira yangu ya kufanya kazi hii ya album ilikuwa inanitia ugumu. Mfano mmoja aliniambia kwamba ni tufanye kazi hiyo collab, hiyo nani album yangu, and then yeye afanye collab ambayo itoke that time ambayo mimi natoa album. Umeelewa? Maana yake ni kwamba utakuwa na mchanganyo wa kupromote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kutengeneza ule ugumu wa kufanya iko kitu ikasababisha hiyo album yetu, hiyo collab yetu haikuwekwa kwenye album. Umeelewa? By the way ilikuwepo tayari. Baada ya kuirekodi ndio ikaja maneno kama hayo, lakini pia producer, kuna baadhi ya producer ambao walitusumbua kupata data. Umeelewa? Walitusumbua pia kupata nyimbo, walitusumbua kupeleka nyimbo. Kwa hiyo mwisho wa siku ikajikuta tumefika time hatuna jinsi ya kutoa album, ndo tukapata wale wasanii wawili ambao wengine ni wale wa THT na Sarafina. Lakini bahati nzuri kabisa tulikuwa tumepanga tayari album iwe na watu wengi. Lakini speaking of kuwa na Diamond kwenye album au Alikiba, kama Diamond nimefanya naye kazi. Kwa hiyo haikuwa sasa ndio iwe mzigo, nimpe mzigo bwana mimi ni, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa natamani tumefanya kazi, Ile nani mapozi inasikika inaendelea. Tupate time nyingine ya kufanya kazi nyingine kwa free, isiyo kama namlazimisha kufanya kitu. Najua angekubali labda kwa sababu tumeshafanya kazi dogo anaweza kamind, lakini kiukweli kabisa isingekuwa iko sawa kama tumefanya afu tufanye tena. Tupeane nafasi kidogo yeye afanye vitu vyake and then tukirudi tena tunarudi kama watu wapya. Alikiba nafikiri sikumweka kwa sababu
Unaiona ile amani ambayo imekuwa ikihubiriwa kwamba wasanii wakubwa wanasema kwamba ili tupeleke mziki wetu pale tunapotaka, kwa maana mbele kule duniani lazima tuungane. Umezungumza namna kuna wasanii walikuwa wanacheki zikatokana misunderstanding na nini. Unaiona hiyo amani ambayo watu wanahubiri huko nje kwamba game iwe na amani na nini? Unaiona hiyo?
Of course, nafikiri generation hii mpya kidogo inajitahidi. Sababu generation ya nyuma kidogo ndo ina mikwazo kwazo na wao kwa wao pia na kwa wasanii wadogo labda wanaokuja. Lakini hii generation mpya naona inajitahidi. Kwa hiyo amani inawezekana kuwepo. Na sio kitu ambacho kitachukua muda sana. Kuna uwezekano huo baadaye watu wakaanza kushirikiana vizuri kabisa na kuona. Unajua pia sometimes hivi vitu vinakuwa havina benefit. Unafanya kazi na mtu haina benefit. Kwa hiyo kuna muda unaona kama sometimes unaona kama namsaidia, sometimes unaona kama napoteza tu, umeelewa? Lakini vikiwa na benefit, pesa ikiingia nyingi, kila mtu akaona kuna hela. Ukifanya collab na huyu ina maana utatengeneza pesa nyingi, au ukifanya collab na huyu utatengeneza story kubwa. Ikiwa na benefit, amani itakuwepo. Amani inakuwa haina kwa sababu hamna benefit. Kwa watu wanapambana kwa nguvu sana kutengeneza kitu ambacho wao wenyewe hawana.
Tumalize na hili kwa upande wangu. Juzi Diamond alisema kwamba wa West, kwa maana watu wa Nigeria na nchi zingine kule, anasema sasa hivi ameingia kwenye mfumo kama tumewaweza. Jay Melody una hii experience, umeona umeenda show, umepiga mpaka wapi nje huko mataifa ya Arabuni na wapi Komoro, umezungumza na nini.
That's it.
Unaona wapi mziki wa West na huku East Africa, kwa maana Tanzania tumewapata washikaji ama mlima bado ni mrefu?
Kiukweli sisi unajua kiukweli tunafanya kazi nzuri sana na mashabiki wanatusupport sana. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujua, wa Nigeria kwanza wako wengi sana. Sio tu Nigeria, Ulaya, yani wako wengi sana. Kwa hiyo nafasi nyingi wanazipata pia kwenye masehemu yale, ma branch ya ma Spotify manini. Kwa hiyo wana uwezo kuwaingiza wasanii wao kwa sababu wako wengi kwenye hayo maeneo, na sisi wa Tanzania ni wachache sana huko. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona bado tuna safari ndefu, lakini tunawagusa kama hivyo, tukiwagusa kama hivyo Diamond amewagusa sio mbaya. Kidogo wanashtuka. Unajua ukiwa kama hakuna mtu wa kuwashtua inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa kama hivyo tunawagusa kidogo wanashtuka ni sawa. Lakini ukweli ni kwamba washikaji wametutangulia sehemu kubwa sana. Sasa hivi wanaingia kwenye matuzo makubwa, lakini pia tumepata bahati nzuri mtu wa South Africa pia yule nani Tyla amefanya vizuri pia, umeelewa? Kwa hiyo hivyo pia nao wanapata challenge, wanaona kumbe washikaji wapo, umeelewa? Kwa hiyo wanajiongeza pia. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kufanya kazi nzuri, production nzuri, kwa sababu pia huko Ulaya watu wanahitaji production nzuri. Sio tu kazi inakuja, wanahitaji production ambayo imesimama kuanzia video, audio na kila kitu. Lakini kuwafikia it's easy, kwa sababu pia hata wao watu watawachoka kama walivyoichoka R&B. Unajua sasa hivi Wamarekani wanasikia sana R&B kama wanavyosikiza Afrobeat, umeelewa? Lakini nitakwambia ukweli, kuna wakati wataona hata Afrobeat imechosha, sasa tusikilize hata nyimbo zingine. Watakutana na Bongo Flava au watakutana na Latin music. Hivyo tu. Hata Latin kuna kipindi walikuwa wanafanya vizuri sana. Yeah.
Okay, sawa. Venue tushaijua ni hapa Warehouse Masaki.
Ndio.
Tarehe na muda na location.
Tarehe kiukweli, ningependa kuchukua nafasi hii pia video na waandishi wengine kuwaambia watu kwamba shughuli hapa itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu Masaki Warehouse.